Yeza Konde Boy, Konde Boy mjeshi Tembo. Yeah, Tembo ni moja ya wasanii ambao wanatikisa kwa sasa, na hilo kitu au hicho kitu hatukifichi, kwa sababu Konde Boy ni msanii ambaye amedhihirisha kwamba unaweza ukatoka sehemu peke yako bila chochote, ila ukaanzisha maisha yako mapya na ukafanikiwa vile vile. Tumeona kwenye ngoma yake ambayo ni mpya kabisa ya Jeshi, amezungumzia alivyotoka WCB mpaka kuanzisha Konde Gang, mpaka Konde Gang leo ni amani ya lebo kubwa na lebo ambayo ina malengo mengi kwa mwaka 2020 na miaka ijayo mbeleni. Na Harmonize kama tunavyojua, ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo walikuwa na show Dodoma. Show ilifana sana, tumeona wasanii kama Country Boy, Moni Centrozone, Young Lunya, Ibra ndo waliperform kwa mara ya kwanza pale Dodoma City Jamhuri Stadium. Kwa hiyo unakuja kuona wasanii ambao walikuwepo kumsupport Konde Boy Harmonize ni wasanii ambao wana nia na Harmonize na wanataka mchango. Kitu ambacho kimekuja kutrend mitandaoni kwa sasa ni kuhusiana na msanii Country Boy. Country Boy ameonekana kuwa mbali na Wasafi, na wakimuuliza kwa nini umekuwa mbali na Wasafi, kitu kinachosemekana ni kwamba Country Boy yupo karibu na Konde Gang Music na Konde Gang Music imemchukua Country Boy as official msanii. Hicho kitu ndo ambacho kinamfanya Country Boy asiwe makini au asiwe karibu na record label ya Wasafi. Na tunajua Wasafi ni moja ya lebo ambazo zilikuwa zinapenda kumchukua Country Boy na serikali yote kuu ya mizuka kwenda kukinukisha, kukiwasha. Tunajua Young Lunya, Conboi, Karabino, Binos, yeah, na Sami Swaga ni wasanii wa OMG ambao wamekosa lebo, lakini nadhani wangekuwa Wasafi wangefanya kitu kizuri ambacho Diamond Platnumz angekuza kipaji, angejivunia. Saizi tumeona Country Boy ameingia kwa Konde Gang, kwa hiyo tunategemea mambo mazuri, tunategemea utofauti, tunategemea video mpya za Country Boy kwenye management yake mpya, tunategemea EP mpya. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Na Harmonize alimuumbua Jacqueline Wolper, alimvua nguo hadharani jamani. Jacqueline Wolper ilikuwa ni Dodoma jukwani. Harmonize alisema kipindi natoka na Jacqueline Wolper, Jacqueline Wolper alikuwa anampenda sana Diamond Platnumz na alikuwa anampenda Diamond Platnumz, anatamani amzalie mtoto wa kiume, la sivyo ndio hivyo mimi akaona atemane naye aende kwa Sala. Sala saizi wapo wote na wanapeta. Kwa hiyo Jacqueline Wolper alikuwa na tamaa, anakuja kuona Harmonize saizi anatamba kutokana na tamaa ya siku moja kwamba mtoto wa kiume azaliwe. Yeah, so kusubscribe me, I'm out.